Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na furaha kubwa sana leo, nitamani kukaa na watoto na mama zangu, bibi zangu, kula nao chakula. Kwa hiyo ile nafasi leo tumeipata, alhamdulillah. Natambua uwepo wa mgeni wetu rasmi, bibi yangu, Bibi Asina Kawawa. Natambua uwepo wa mstahiki meya, kaka yangu Kundi la Moto. Leo umenifurahisha sana kwa kukubali kuja kuipendezesha shughuli hii. Umeacha mambo mengi ukaja kujumuika na sisi kina mama na watoto wetu hawa yatima. Asante sana kaka yangu, Mungu atakulipa. Kaka yetu Kundi la Moto ndiye ametupa huu uwanja tuweze kufanya hii shughuli leo. Hii shughuli ilikuwa ina mambo mengi sana, akasema hapana, dada Mariam, mimi naomba midhali watoto wetu yatima wanataka kula na sisi, nenda kafanye, japo kuna shughuli nyingi sana zilikuwa zimefungana hapo. Asante sana kaka, Mungu atakulipa kwa fadhila za watoto hawa. Natambua uwepo wa mke wa jaji mkuu pale, mama yangu, naomba wapungie mkono. Natambua uwepo wa katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam JUWAKITA BAKWATA. Natambua uwepo wa mama yetu Mama Kimbisa, wajina wangu, Mungu atakulipa. Alikuwa na safari ya Dodoma, lakini akasema hapana, hili ni zoezi la muhimu sana, sitakwenda mpaka nifike Jumatatu kuja katika shughuli yetu hii ya watoto wetu. Natambua uwepo wa mama yangu Mama Lukuvi, naamini amesema hapana, hili sio zoezi la kupitwa na majukumu, lakini mwanangu nitakuja. Mama Milima, hawa ni Millennium, kina mama wa Millennium ni viongozi wake wa viongozi wote hawa mnawasikia na wataja. Hii ni grupu, ni NGO ya Millennium, kina mama wa Millennium. Mama Milima, punga mkono. Hapa na katibu wa makamu wa mwenyekiti wa Akram, Masjid Akram, na mwenyekiti wake wapo hapa, natambua uwepo wao, naomba mpunge mkono. Nyuma naona viongozi wa JUWAKITA, tuna mhasibu mkuu hapa, tuna mlezi dada yetu Farida, tuna mama hapo, punga mkono, punga. Mama hakimu, tuna hakimu hapa, tunaye hapa, tukifanya kitu kidogo tutafungwa. Tuna ukti wetu, ukti Aisha Idarus, leo alikuwa amealikwa kufuturu, lakini akasema hapana, lazima nikamshike mkono mwanangu. Na mama yangu mdogo hapa, Mama Mayasa, mama yangu amka hapo kuona. Viongozi wa wilaya zote tano, tuna kiongozi wa wilaya ya Ubungo Ukti Hamisa na Ukti Nuru, tuna kiongozi wa wilaya ya Ilala Ukti Ashley pamoja na Nurat na wengine wote mliohudhuria. Tuna viongozi wa wilaya ya Kinondoni, mama yangu Mariam Hafidhi na makamu wako ambaye pia ni katibu wangu Khadija Mataka. Nina dada yangu Zuhura Mliwale yupo hapa.
Na shangazi yangu hapa yupo Zubaida kutoka Mbezi, naye Masjid Akram, mama wa pesa yuko hapa. Kuna ndugu Ukti Suadi yuko hapa. Kuna mama Joha Kabotoka na Bi Khadija Kusi. Kuna mama zangu mbalimbali wamekuja kujumuika na watoto wetu yatima na wadhamini wetu wote. Wadhamini wetu na mama yangu Doto Amari sijamuona, lakini yupo hapa. Wadhamini kuna GSM, kuna Rafiki, kuna wifi yangu Batuli yuko hapa. Nimeletewa misomo ya wadhamini, kuna Rafiki, kuna BL Collection, kuna MH Collection, kuna Pangani Drinking, kuna Mo Bawazir, kuna Anazlita, kuna benki ya CRDB, benki kubwa hiyo, na Sister in Iman, Sister in Iman na Lee Jewels ndio watu waliofanya shughuli hii na kina mama wa JUWAKITA. Sister in Iman, naomba mnyooshe mikono. Ni watoto wadogo ambao wanathubutu kuanza mambo ya khairat, Mungu awajalie, wakasema hapana, lazima niwashike mkono kina mama wa JUWAKITA. Eti wanatushika sisi mama zao, lakini alhamdulillah. Lee Jewels, Lee Jewels yuko wapi jamani? Tunaomba usimame, kazi kubwa mmefanya. Sister in Iman na Lee Jewels, kazi kubwa hii sio ndogo. Kuna dada yangu Fatma kutoka Kigamboni, tunaye hapa sekretari wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam tatu, waandishi wa habari, wageni waalikwa, wote tuliohudhuria hapa tunatambua uwepo wenu. Mimi na furaha kubwa sana, mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeweza kujaliwa wakina mama wa JUWAKITA kuweza kuwapatia futari mama zetu ambao wana uhitaji hapa. Tuna wazee ambao wasiojiweza katika wilaya zote tano tuko nao hapa. Tuna watu ambao walemavu hapa tunao, hatukuwasahau. Tuna watoto wetu yatima, tumetaka kujumuika nao na kuweza kula nao na kuweza kuwapatia kidogo tulichojaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, JUWAKITA ni taasisi ambayo iko chini ya BAKWATA, ni jumuiya ya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, lakini iko kitaifa, kiwilaya, kimkoa, kitaifa, kimkoa, kiwilaya, kata na ngazi ya msikiti. Na mimi niliyosimama hapa ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimetimiza mwaka mmoja toka nimeteuliwa uongozi huu tarehe 3 2021, na ilipofika mwezi wa 8, siku ya mwanamke duniani, ndio siku niliyoteuliwa mimi, na mpaka kufikia tarehe 8 mwezi wa 3 nimetimiza mwaka. Namuomba Mwenyezi Mungu anisimamie, anipe nguvu, anipe uhai, niweze kutimiza ndoto yangu ya uongozi huu. Uongozi ni jambo gumu sana, sio jambo rahisi, wala sio kitu cha kufurahia. Uongozi una dhima kubwa sana, hasa uongozi wa dini. Usipofanya vizuri, dhima inakukuta kesho kwa Mwenyezi Mungu. Haya tuliyofanya leo ni maagizo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna aya kabisa, tunaambiwa araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u yatim, yeyote anayemkadhibisha yatima hayuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumefuata zile aya za Mwenyezi Mungu na tunaitafutia amali yetu ya mwisho. Siku ya Kiyama pia tutaulizwa huko tumefanya nini.
Katika uongozi wetu wa nyumbani, katika uongozi wetu wa kama hivi wa kidini, ni katika dhima kubwa sana. Pia kuna aya ya siku ya Kiyama pia tunaambiwa yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yauma idhin sha'an yughni. Ndiyo jamani, mambo mema tutakuja kupata raha kesho kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la sisi wote na halina dini. Dini zote tunatakiwa tuwatii mayatima na tuwaheshimu wazazi wetu na tuwaangalie wazazi wetu. Unaweza wewe usiende Maka ukiwa na uwezo, kwa sababu tunaambiwa man istataa sabila, yule ambaye mwenye uwezo. Sasa ukimlea mama yako vizuri, ukilea mayatima, ukitoa sadaka, ukitoa zaka, ukifurahisha binadamu wenzio kwa kauli nzuri, raha unapoondoka usemezwe vizuri, usisemezwe vibaya. Tujitahidi kuwalea wazazi wetu. Tumeambiwa ridha Allah fi ridha alwalidain wa sukutu llah fi sukutu lwalidain. Ukimlea mzazi wako vizuri utapata radhi ya Mwenyezi Mungu, na ukimlea mzazi wako vibaya wewe hautakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna mambo matatu sisi: kuwalea mayatima, kuwalea wazazi na kuiogopa siku ya mwisho, ndio tulichozungumza hapa. Kwa hiyo tukifanya mambo mema na tukijihusisha na vitu vizuri, basi Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na sisi, na hakuna kitu kizuri kama kukinai. Tunaambiwa alqinaatu kanzu la yafna, kukinai ni hazina inayo isiyofilisika. Kwa hiyo nafsi zetu tutakapokinai sisi tutakuwa na hazina nzuri. Ukishakinai tu basi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakujalia kuwa katika waladun salihu. Nafikiri muda umeniishia, naomba nikukaribishe mgeni wetu rasmi uje kutoa nasaha zako. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.